Baada ya video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii ya mfanyabiashara Deogratias Tarimo akilazimishwa kuingia kwenye gari na watu wasiojulikana, ambapo baada ya mfanyabiashara huyo kuripoti polisi, imeeleza ya kwamba alifika katika hoteli ya Rovenpeak Kiluvya kufanya mazungumzo ya kibiashara na watu hao ambao alikuwa akiwasiliana nao tangu tarehe 25 Oktoba. Lakini ukija upande wa pili, ambapo mkurugenzi mtendaji wa media ya Dar 24, Dar 24, Maclean Godfrey Mwaijona, ambayo siku ya tarehe 21 Oktoba alipotea baada ya kutekwa na watu wasiojulikana, alisema ni wafanyabiashara wenzake baada ya kuwekewa dawa za kulevya na kumlazimisha atoe password za benki na za mitandao ya kampuni. Tofauti ni kwamba Maclean ambaye ni bosi wa Dar24 alisema anawajua hao waliokuwa wakimuita kwa lengo la kuongelea kuhusu masuala ya biashara, japokuwa sijaona majina yao yakitajwa, lakini pia ni sawa tuwaachie jeshi la polisi. Kufuatia ishu za mfanyabiashara Deogratias Tarimo ambaye video yake imetrendi baada ya kunusurika kutekwa, wakili wa kujitegemea Jebra Kambole ameandika, usikubali kukamatwa na mtu ikiwa kavaa kiraia, gari halina plate number, watu wasiokuambia kosa lako, watu ambao hawajatoa vitambulisho, watu wasio na hati ya ukamataji. Pambana kama jinsi ambavyo Big Tarimo amepambana ili asitekwe. Akimaliza na kusema hivyo. Je, ni nini maoni yako kuhusu hili ukilinganisha na matukio ya kutekwa hivi karibuni? Unaweza kanipanga kupitia hapo uwanja wa comments. Wananiita Bonge la Dude G21TZ.